Oya, leo tunalifungua hili dude letu, tunakutana na ndugu wawili. Kuna Festus huyu mzee pamoja na Rosie ambaye ni mdogo wake na Festus. Sasa hapa kuna mdogo wao ametoka Marekani, miaka 5 imepita sasa, na leo hii amekuja na bidada. Bidada ni mshamba kinoma, anaitwa Jemima. Amekuja zake kwenye swimming pool, anataka kuoga. Akamwambia we, hiyo ni sehemu ya kuogelea. Basi akamchukua mke wake wakawa wanaondoka zao. Sasa hapa Rosie akamwambia kaka Festus, hivi unaonaje hapa sasa mali hizi sio tutazulumiwa tena? Vipi sasa unafikiri mimi nifanyeje? Ndio hivyo sasa, mdogo wetu alituachia mali lakini leo amerudi na atazichukua. Haya, wakapanga mipango ya kumuua. Huku nako upande wa pili tunakutana na mshikaji anaitwa Owen. Owen ametoka Marekani kusoma. Mzee wake anashangaa, huyu ndio mtoto wangu, inakuwaje sasa anakata mauno tena amekuwa anko? Wote wanashangaa. Mshikaji akasema mimi ni creator content, kwa hiyo mambo yote anayafanya kwa ajili ya maisha yangu. Vipi we mzee na aka kofia kako vipi tena? Aka kofia kama kicheche hivi. Da aisee, jamaa anajeuri, mara akimbia luke huku, akasema ngoja niwaoneshe. Basi akapanda kwenye gari hapa akawa anakata maono. Unajua content creator lazima uwe kama kichaa. Sasa wazee hawaelewi hizi mishe. Basi mzee akamuuliza, gari langu liko wapi? Nipe ufunguo wa gari. Mzee vipi? Ufunguo wa gari tena? Bado sijamaliza kurekodi. Ah, unamwita nani mzee? Mimi baba yako. Ita baba. Ita baba huko. Jamaa akaita akasema, ah, wewe kijamaa wewe na kikofia hicho. Akasema miaka 3 umeenda huko lakini umerudi akili zako bado ni za kijinga. Kwa hiyo umeenda kusoma au ulienda kucheza? Kwa hiyo yani wewe ni mpumbavu. Haya, mzigo unatudondosha upande wa pili huku sasa. Kikao kimekalika hapa. Wanamlalamikia sana mdogo wao, wanamuuliza, Chris, kwa hiyo umeamua kuja na mwanamke kutoka Bushi ambako sio kijiji chetu? Sisi hatukubali. Sisi tutakuchagulia hapa hapa kwenye kijiji chetu. Chris akasema, mimi sikubali, huyu ni mwanamke nimpendaye. Basi Rosie anamwambia hapana. Naye Festus akasema, sikilizeni, mimi ndo kaka mkubwa, kwa hiyo mimi sikubali hii ndoa ipite. Na ndoa ikipita hii tutaona. Yaani wewe utaona cha moto, mimi siwezi kukubali. Na ikiwezekana mrudi zenu huko huko, mkaendelee kuishi Marekani. Sasa upande wa pili huko Owen yuko mtaani na mshikaji wake. Sasa huyu mshikaji wake bwana ndio anayemchukuaga video, anaitwa Cosmas. Sasa wakati anamchukua na video hapo, mshikaji akamwona mwanamke mmoja hivi akamfananisha hivi. Sasa Cosmas anaendelea kumrekodi, mshikaji ameangalia tu nyuma. Sasa kuna time nyingine mshikaji huwa anafanya prank za watu mtaani nini, watu waishamzoea sasa. Haya, leo ndo siku yenyewe bwana, unaambiwa imefika sasa, sherehe kibao, watu yani ndo hivyo yani, wanakula bia, unaambiwa wanakula vitu vitamu, bidada ndo huyu anayeolewa. Sasa wote wakapitisha hii ndoa. Sijui ilikuwaje mpaka akakubali wakina Festus na Rosie. Haya, tutajua tu baada ya ndoa kuisha. Mzigo unatudondosha upande wa pili. Huku mzee ametoka kwenye ndoa, anamuuliza, hivi wewe mtoto, hivi kweli wewe ni mzima, wewe ni mwanaume kamili wewe? Inawezekaneje mpaka leo huna mchumba, haueleweki, hujaoa, wakati wenzako huko wanatoka Marekani na wachumba? We baba sikiliza, mimi siko hivyo. Umesikia? Mimi siko hivyo. Mzee akasema hata kama mimi ninachotaka wewe utafute mchumba na utafute kazi, hiyo kazi uachane nayo. Haya, mzigo unatudondosha huku tayari. Basi unaambiwa kwamba honeymoon ndio ishaanza. Oya, unaambiwa kwamba alifanyia hapa hapa nyumbani kwao kwa sababu ana mjengo mkubwa. Mshikaji anaonekana amelala. Wewe jamaa sikiliza, nizagamue basi, ndio muda wangu bwana. Unajua sijaizagamuliwa. Mara simu inaita. Nani simu inaita? Simu ya kazini kwao. Oya, mpenzi, simu inaita. Simu inaita. Anamchukua mkono unadondoka, ni miaka mingi yani. Anamwamsha lakini mshikaji aamki. Anapiga kelele, anagundua mapigo ya moyo yameacha kudunda. Jamani maskini ya Mungu, anaenda kwa dada yake. Dada, sikiliza wifi. Wewe vipi umeniuia? Umeniuia kaka yangu. Wewe ni mchawi wewe, umeua kaka yangu kwa uchawi. Wewe mwanamke mchawi. Mwanamke anasema mimi sio mchawi. Wewe ni mchawi, mimi sio mchawi. Sasa unaambiwa hiki kijiji ukishasemekana wewe ni mchawi, wanaamua kutembeza kwa mbakola mtaani. Unaambiwa kwamba Jemima anatembezewa mbakola. Oya, mchawi mchawi jamani, huyu tumuue tumuue. Hiki kichawi hiki kimeua kaka yangu hiki. Kila mtu tu anasikitika, ni binti mzuri lakini ni mchawi. Tulijua tu, yani wewe utokee kwenye kijiji chetu lazima uwe mchawi. Bidada analia, jamani mimi sio mchawi, mimi sijaua. Lakini wanakijiji wakasema wewe umeua. Huku nako ikabidi wamchukue mchawi, uwaga wanamkata nywele, wakamkata Nywele zote yani akabaki kipara. Wakamrudisha huko nyumbani, akamwambia utakaa huko kwenye chumba mpaka siku ya hukumu yako, mpumbavu wewe. Umeamua kumuua kaka yetu ili ulisi mali. Umeona tu mali kidogo unataka kulisi. Unataka si tulisi nini? Huku nako sasa washikaji wanatafuta sehemu ya kuchukulia content zao. Wakaiona nyumba moja hivi. Sasa mshikaji akasema, umeona nyumba hiyo mshikaji wangu? Hiyo nyumba mwanamke nasemekana kwamba aliua mume wake. Kwa hiyo hiyo nyumba iko peke yake. Mshikaji akasema, Owen akasema, oa mshikaji, hebu twenzao tukachukue content humo. Basi wakamezama mpaka ndani. Bo wanachukua, wewe mshikaji, au niogelee? Mshikaji akamwambia njoo njoo njoo. Sikiliza, njoo tuzame ndani bwana. Unajua hii nyumba inaonekana ya kifahari. Hebu tuzame ndani. Wanazama ndani, da aisee mazingira yako poa. Mshikaji akasema, oa sasa hapa nikiweza kuchukua hapa. Nikienda hivi, oa sasa fanya hivi, chukua simu alafu anza kunichukua nitupande mpaka chumbani. Sasa mshikaji akawa anasema, wewe unajiamini vipi? Najiamini kwa sababu umesema nyumba iko peke yake. Wewe mshikaji, hata kama iko peke yake lakini inawezekana kuna walinzi, inawezekana hii nyumba ya Freemason. Mshikaji akasema haiwezekani, wewe chukua simu tuenze. Basi game likaanza hapo, wako live hapo, wasikilizeni wadau. Umeona hii ndio nyumba yangu mpya, nimetoka Amerika huko kwa sasa hivi nimetimba hapa Nigeria, kwa niko zangu Lagos hapa, ili bonge la nyumba. Afu huku ndo magetoni kwangu. Sasa mshikaji wakati anaendelea kutembea, angalia hata nyuma. Sasa hawaelewi lolote ile, wakagonga chini, ile kugonga, hey, mziuka, hey, mziuka, hey, jamaa anashtuka, hey, kumbe ni mwanamke. Bidada anashangaa vipi? Akaanza kumwambia sikiliza, huyu ndo aliyeua mume wake. Sasa akatuua na sisi, ni mchawi huyo. Eti we dada mchawi, we dada mchawi. Jemima akasema hapana, mimi sio mchawi. Nyie mnafanya nini hapa? Mshikaji akasema sisi tunafanya content creator, kwa hiyo tuliambiwa nyumba iko peke yake, tukaona tuje tuchukue video. Na mshikaji akamuomba, lakini mshikaji akasema ngoja niachane nayo tu content. Mshikaji yuko analalamika, akamwambia wewe mshikaji vipi wewe? Tungechukua tu, lakini mshikaji akaamua kurudi zake nyumbani, akawa anasikitika. Lakini wakati yuko hapa akaona akasema mbona hii nyumba kama ni kali sana, akaona mazingira makali, ikabidi ampigie simu mshikaji wake. Mshikaji wake leo akasema yeye hayuko poa, kwa hiyo inabidi atimbe mwenyewe kwenye ule mjengo. Basi huku upande wa pili unaambiwa kwamba bidada analetewa chakula kama mbwa. Da, anamwambia Rose, anamwambia kula chakula hicho mpumbavu wewe. Wifi gani wewe mchawi wewe? Wewe uliua, ulitaka kula nyama mume wako, sasa kula hicho chakula kama mbwa mpumbavu wewe. Subiri hukumu yako ije. Na hukumu yako itakapokuja ndio utakapoona cha mtema kuni. Na wale wako utoroke ndani. Nje huko kuna walinzi kibao. Anamdanganya tu. Basi bidada anaamua kufungiwa huko mlango. Sasa huyu mwanamke akaona hii funguo mpaka nitapoteza. Hasa Rose ikabidi aweze kuiweka funguo sehemu fulani hivi, ambapo akatazama akaona hakuna mtu yeyote. Kumbe mshikaji yupo nje hapa amejifungia kwenye gari hapa, akaenda akaichukua hii funguo na akaamua kuingia zake kwenye geti. Sasa unajua tena bwana, washikaji bwana, kama vile ana kitu fulani hivi. Sasa mshikaji ameingia moja kwa moja chumbani, ana hili box. Sasa hili box ni la huduma ya kwanza. Mwamba anamweleza kwamba mimi ni daktari, huko nilikotoka nilisomea udaktari. Hiki ni kibox cha madawa. Basi akamwambia sikiliza, nimekuletea hii dawa, utaitumia. Hii dawa itakutuliza, maana unaonekana una maumivu na uchovu. Alafu niambie, vipi naweza nikakubeba? Bidada akasema sawa nibebe. Basi bidada akabebwa pale akawekwa kwenye kitanda. Mwamba akaanza kumuuliza maswali. Sasa inawezekaneje wewe ukawa mchawi alafu kamuua mwanamke wa mume wako? Inawezekaneje? Wewe ulimuua mume wako? Bidada akasema mimi sijaua. Sasa kama hujaua basi poa, utatumia hiyo dawa. Mimi ngoja nirudi zangu hivi. Sasa mwamba akawa anabeba zake boksi, ameshamaliza matibabu. Bidada ameachwa, mwamba akawa anamwaga pale, ila anafunga tu, kumbe hao manjemba ndo alikuwa ameingia. Sasa Mr. Kipala hapa Festus amuuliza, wewe unafanya nini kwenye nyumba yangu? Mshikaji akasema wakati jamaa hajamalizia mara ndani wakasikia kelele hivi. Sasa wanauliza hizi kelele za nini? Mwamba akasema, wewe unataka kuniambia kwamba wewe ni daktari na umejuaje kama kuna mgonjwa humu ndani? Wewe ni mchawi eh? Lakini vipi? Wewe hebu sikiliza. Wewe ni mtoto wa nani? Basi akajieleza akasema mimi ni mtoto wa mzee Damian. Sasa Damian wanamfahamu. Mara akasikia kelele humo. Wanaingia humo wanakuta bidada anatetemeka kishenzi, unaambiwa yani. Baada ya tu kutupia zile dawa kumbe malaria imepanda. Mwamba akasema sikilizeni, huyu tumpeleke hospitalini, malaria imepanda. Lakini hao hawataki kumpeleka kwa sababu akimpeleka kule atatoroka. Wakajiuliza pale kwa tufanye hivi, twende tukadiscuss huko nje. Basi mshikaji akawa anamwambia utapona tu. Bidada anatetemeka kishenzi. Huku jamaa akamuuliza, kwa hiyo tunafanyeje? Sasa sikiliza. Huyu jamaa sio daktari, tumuombe. Mwamba anakuja hapa akasema jamani, Hali yake ni mbaya, hapa hatuwezi kumtibia. Hey, na wewe vipi, huwezi kumtibia? Mshikaji akasema mimi siwezi kumtibia lakini nitajaribu. Basi akamwomba awasaidie kwa sababu hawataki kumpeleka mbali. Mshikaji akasema mimi nimesomea udaktari. Basi akaanza matibabu hapo. Mshikaji akawa anamuuliza, "Hey, vipi? Dawa zikawa zinapita pale za mseto, vipi? Unajisikiaje?" Bidada akasema anajisikia jasho jasho kutoka, naona ndo hivyo. Basi siku zikawa zinaenda, mwamba ndo akawa anamfanyia huduma kila siku, anakuja hapa anamweka sawa. Siku nazo bwana zikawa zinaenda, bidada hali yake inakuwa poa. Bidada anakuja kupimwa pressure hapa, pressure inaonekana imeshuka, iko vizuri tu na pressure ilipanda. Si unajua tena. Sasa mwamba anataka kuondoka, anakutana na washikaji huko anajadili jinsi ya kumuoa mwanamke ili aweze kumiliki hizi mali. Huku nako Kipara akasema sikiliza, kama vipi wewe olewa tu, mimi hizi mali nimiliki mwenyewe. Wewe mpumbavu nini, nani aolewe? Hizi mali zote tunamiliki au sio? Wanagonga pale, mara mshikaji anakuja. Wanamuuliza, vipi anaendeleaje? Atapona lini? Mwamba akasema kupona. Mimi si tunataka apone. Kupona hatujui, sijui atapona lini. Wewe sikiliza, wewe ni daktari au ni kibaka? Mimi ni daktari, ni kama nilivyowaambia sijapata tu ajira. Basi huku nyumbani mzee yupo anamlalamikia huyu mzee mwenzake, anambia huyu mzee mwenzangu, mimi simuelewi yule mtoto wangu, au tayari au ndo tayari alishaguswa bega. Sasa mshikaji anakuja huko anawasikiliza. Sasa huwezi amini, yule mwenye kabarakashie mzee huyu inaonekana mstaarabu, akasema mtoto wako ana akili, tena ana akili kuzidi watu wote. Basi jamaa anarudi huku, basi akagundua kwamba kumbe mzee anatakiwa aitwe baba, alafu na mzee anapenda mshikaji awe anasoma. Sasa leo mshikaji yuko zake hapa amesoma soma zake notes, akaita baba. Mzee akauliza, "He, leo unaniita baba tena vizuri tu?" Jamaa akasema ndio, nimekuita baba kwa sababu unajua tena nimeamua nikuite baba. Kwa sababu wewe ni baba yangu. Vipi baba, nitaka nikuulize samani, lakini eti mwanamke akiua mwanaume inakuwaje? Mzee akasema na yeye lazima auawe, yani anayeua kwa upanga na yeye auawe. Jamaa akasema je, kama hajaua? Mzee akasema hata kama hajaua lazima auawe tu, ikisemekana tu ameua lazima auawe. Hizi ndio mila na desturi za hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo sisi hatujaibadilisha mila zetu. Mzee akawa anaondoka. Da. Kwa hiyo mshikaji anagundua kwamba yule manzi anaenda kuuawa. Akarudi zake hapa kwenda kuongea naye. Akaambia kwa hiyo wewe unaenda kuuawa. Lakini mshikaji naye akaulizwa, vipi wewe kuhusu elimu yako? Mshikaji akasema mimi nimesoma sana lakini ndio hivyo sijaajiriwa. Lakini bidada akamwomba kitu akamwambia, hebu nakuomba uwe mstaarabu sana, uache kuja kabisa huku. Mwamba akasema sitoacha. Lakini mimi nakuonea huruma, eti Owen nakuonea huruma. Jemima anamwambia pale Owen, lakini Owen akamwambia hamna bwana, sikiliza. Yaani wewe sema ni mwanamke mzuri. Hebu sikiliza, mimi nitakupambania kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo una hakika kumuoa mume wako? Bidada akasema yani mimi sio mchawi wala nini. Basi akaungana mkono hapo. Akasema njoo tuungane mkono basi. Jemima anampatia mkono. Ambia nipatie tu wala hata usiogope. Basi anampatia mkono kwa kusita, akamwambia ehe sawa, akaungana. Leo hii mshikaji wake anamwambia wewe sikiliza, tuendelee na content mshikaji wangu. Achana na huyo mwanamke anakupotezea muda. Umeona? Sikiliza mwanangu, content zina hela hizi. Mshikaji akasema hapana, siwezi. Eti niachane na huyu mwanamke, yani siwezi kabisa yani. Sasa unaambiwa kwamba siku ya leo mshikaji akapanga kumtorosha. Sasa anakuja huku kumwangalia, anakutana na Rose. Rose anashuka zake taratibu mdogo mdogo. Rose anaacha funguo hapo, mwamba akaiona funguo. Rose inaonekana kama ni mtego. Rose akawa anaondoka zake. Lakini akutoka nje akaingia chumba cha pili, inaonekana ni mtego. Mshikaji akachukua funguo akaja hapa, akamwambia sikiliza, oya. Sasa hapa nimepata hii pesa, inatakiwa uende huko mbali kabisa, afu na hii simu tanipigia. Bidada akawa anakataa, mwamba akawa anamlazimisha. Jamaa akasema nimegundua kwamba wewe unaenda kuuawa, kwa hiyo nakuomba tutoroke, sawa? Yaani wewe utanipigiaga simu, mimi nitakuwa nakutumia hela. Mara wamefuma, wewe tulikujua tu. Sasa mwamba anataka pambane na wazee, kumbe hao wazee walishajua mapema na wameleta walinzi, mabodyguard. Hivyo wewe unaweza ukatuzunguka sisi? Ndio, alitaka tuzunguke huyu mpumbavu. Afu na wewe acha kuongea, acha kuongea, akaanza kuchenjiana tena. Ah wewe, hebu tuko pamoja bwana. Sasa unaambiwa kwamba kumbe aliyetoa taarifa zote za kutoroshwa kwa huyu mwanamke ni babake mshikaji. Babake akasema sikiliza, wewe lazima mila zifuatwe hapa. Mshikaji akasema baba, lakini hizo mila za kijinga serikali hairuhusu na haiamini uchawi. Sasa upande wa pili huku pesa, simu zikanyang'anywa na Rose. Rose akasema wewe mpumbavu, utakao kutoroka kifo utoroke hapa. Bidada akawa analia tu, Mungu naomba nisaidie.
Kwa wakati huu mimi sijaua. Sasa unaambiwa kwamba Mungu waga anasaidiaga, ni kama wewe hujafanya kitu yeye waga anasaidia. Sasa upande wa pili huku unaambia kwamba mshikaji akapiga simu akamwambia, mwanangu wewe turudi kwenye content kesho. Kesho ndio hii hapa ya mauaji. Sasa unaambiwa kwamba watu wanasema mchawi auawe, auawe, auawe. Sasa wakati huo kuna mshikaji mmoja hivi. Sasa huyu mshikaji kuna mshikaji huyu hapa sasa kama ameingia hapa. Huyu mshikaji anaitwa Daize, huyu mshikaji anaitwa Owen. Owen akaingia hapa na simu. Vijana wote wanasema huyu auawe, auawe, ndo anaotuibia na nilia zetu hao, wanatushika mabega, ndo hawa hawa. Jamani ndo hawa hawa. Basi kama vipi tuwaue tu, tuwaue. Mshikaji akasema hakuna, huyu haitakiwi auawe. Wote wakaanza kusikiliza. Akasema mimi nimekuja hapa sio kwa ajili ya kumtetea huyu, ila nataka nitengeneze kitu hapa kwenu. Nyie mnaua familia zenu. Kwa wakati huo mshikaji anarekodiwa, yuko live. Sasa tunaambiwa kwamba wakamwachia yule mwanamke na polisi wakaja pale wakawakamata wale wazee na mshikaji akawa shujaa kwenye hiki kijiji. Unaambiwa kwamba bidada hapa sasa ndugu zake wamekuja hapa wakawa wanaomba msamaha. Ya samani tusamee. Yaani sisi tulikuwa tunashindwa tunaingilia wapi? Sasa upande wa pili huku mshikaji wa content huku sasa mzee wake amekuja hapa. Sasa sijui leo kitaumana. Leo amekitimba, ameharibu shughuli ya kijiji, shughuli ya mizimu. Haya bwana. Ehe, inakuwaje sasa? Mzee akawa anaomba msamaha. Baba naomba nisamee. Unajua mzee akasema nikusamee nini? Wewe ulipaswa ufanye vile na wewe ndo shujaa, ndo shujaa wetu, umesaidia kijiji hiki maana tungeuana sana. Ni baba kweli? Ya kweli. Shangwe shangwe pale za kutosha. Alafu sikiliza mwanangu. Wewe kuanzia leo, yani wewe ni mtoto wangu bora kabisa. Mimi nakuamini. Yani mwanangu wewe kuanzia leo ni kidume, kweli nimeamini. Huku kituo cha polisi mzee amefikishwa hapa, kaambia wewe unafungwa miaka 30. Mzee akasema kivipi sasa? Kwa tusiue wachawi wanaotushika mabega manani yetu anapotea. Wakasema sisi hatuhusiki, sisi serikali hatuhusiki na hao mambo. Miaka 30. Huku nako mama naye anaambiwa miaka 30 na wewe utaungana pamoja na kaka yako. Lakini samani mimi ungenipata miaka 2 hakuna. Huku nako sasa tunakutana na mshikaji ameleta zake barua ya posa, akamwambia sikiliza, hii mimi ni barua ya posa, mimi nakupenda, nipeleka kwenu. Sasa bidada ameleta barua ya posa huku kwenye familia. Sasa familia ikabidi ipokee. Mwanasheria akasema sawa, anaruhusiwa kuolewa tu, kwa haina shida. Akiolewa haina shida, baada ya miaka kadhaa ataolewa. Sasa mshikaji anakuja kuambiwa amekubaliwa. Basi bidada anamwambia kwamba basi naomba tufunge harusi. Sasa wakati bidada anaondoka zake hapa, huyu mwamba alikuwaga na mpenzi wake miaka kama 25 iliyopita nyuma. Sasa mshikaji akawa anakumbuka. Sasa huwezi kuamini, kumbe mpenzi mwenyewe ndo huyu huyu, yani walitenganaga miaka ya nyuma, yani miaka 25 iliyopita nyuma. Wao wameshindwa kufahamiana kwa sababu Owen anatumia jina la Owen, lakini mshikaji anaitwa Ife. Sasa mshikaji akakurupuka hapa, amekurupuka usingizini. Sasa zile njozi zikawa zinamwazisha kinoma noma. Sasa leo amekimbia kwa bidada akamwambia, oh, sikiliza. Oya, yani sina haja ya kupoteza. Oya, mimi nikwambie, mimi naitwa Ife. Unaitwa Ife? Ndio, mimi naitwa Ife. Hi, Ife. Ife. Sasa nikukumbushe, mimi ndio yule mtoto ambaye nilikuwa nakupendaga kipindi kile tulikuwa tunakaga wote. Kwa hiyo siku mimi naitwa naambiwa anaenda Marekani. Kwa hiyo ndio siku hiyo ambayo tuliachanaga, tuliambianaga tutakuja kuonana. Basi ndo hawa hapa watoto kipindi hicho miaka ya nyuma. Basi Jemima anafurahi kishenzi. Ah, jamani. Mi jamani, I love you Ife wangu jamani, Ife, Ife jamani. Ife akasema ndo hivi aisema idea my love, ngoja nikuoe kabisa yani. Basi wanakubaliana kufunga ndoa. Oya, unaambiwa kwa sasa tayari hao washikaji wameshafunga ndoa na maisha yao yanaendelea bashasha. Unaambiwa kwamba anapendana na hivyo wanaagana agana nini. Baada ya mwaka mmoja mshikaji anamtundika mimba na mshikaji anakuwa na kazi kubwa, anafungua kampuni lake kupitia content creator yake. Oya, na huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu hapa. Drop comment yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tera story wako unaitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Kama bado hujasubscribe mwanetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Tunaomba msamaha kwa sababu tuna siku kadhaa tujaingia live. Kwa nini? Kwa sababu ya matatizo yaliyopo nje ya uwezo wetu, lakini sasa tumeyasolve. Kwa kila siku ikifika saa 10 ingia kwenye hii channel utakuta recap mpya. Dondosha comment yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Bye.